La azidannakum. Unaona, katika ule uongofu ule, mtu akiufuata uongofu Mwenyezi Mungu atamuongezea. Sawa. Dalili ni huku pia katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kimshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuzidishia ile neema ambayo Mwenyezi Mungu amekuneemesha nayo, ukamshukuru Mwenyezi Mungu. Wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Sawa, tena kwa taukidi, sio la azidannakum kwa taukidi, sio? Haya, lakini mkimkufuru Mwenyezi Mungu, na adhabu ya Mwenyezi Mungu pia ni kali. Adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali. Tayeb, hapo hapo kwenye shukurani hapo, man la yashkuri alqalil, ni msisitizo kwamba jamaa tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema ni neema, sawa. Basi neema zote ndogo na neema zote kubwa, neema zote chache na neema zote nyingi. Msisitizo wa watu kuwa na ada ya kushukuru. Man la yashkuri nnasa, mtu asiyeshukuru watu, mtu asiyeshukuru watu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunataka tumalizie darasa letu kwa kurekebisha yale ambayo huwa tunayakosea. Kuna maeneo huwa tunakosea, kuna maeneo huwa, wajua Mwenyezi Mungu amedai shukurani, hilo mnalijua hilo? Shukurani Mwenyezi Mungu ameidai, hakuidai? Na hii ni kwa sababu ya kutuhurumia. Ni kwa sababu ya sio kama anapungukiwa na kitu Mwenyezi Mungu. Mungu anadai shukurani kwetu tumshukuru, sio kama amepungukiwa, ni kwa sababu ya kutuhurumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapi mahala ambapo sisi tunakosea? Ni pale ambapo tunapofadhiliwa halafu tukaacha kutambua kwamba tumefadhiliwa. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala tansau alfadla bainakum. Wala tansau alfadla bainakum. Wanapopatikana watu wanawafanyia ihsan, wanawafadhili, huwa wamefanya mambo makubwa sana. Mwenyezi Mungu anataka hawa watu hawa, sawa, zile ihsani zao zikumbukwe, msisahau zile fadhila mlizofanyiana baina yenu, msisahau. Sawa sawa. Lakini pia ni vizuri yule aliyekufadhili akakukumbusha pale unapoonekana unafadhiliwa, alafu unajitia kama vile hakuna kilichofanyika. Si vibaya mtu akadai na yeye shukurani pale ambapo amekufanyia jambo akakukumbusha, si vibaya. Sasa nakuja pale tunapokosea sisi, unakumbushwa, hautaki kuyapokea hayo na kuyafanyia kazi na kujirekebisha. Unatoka pale unakwenda kuambia watu kanisaidia kidogo, lakini Tabu, ananisumbua. Unajifichia eti unasimangwa. Wewe toa shukurani ya watu. Sawa. Mwingine analeta za kuleta. Bwana, si Mungu atakulipa bwana. Magani bwana, wala tansul fadl. Mungu mwenyewe tuambie wala tansul fadla bainakum bwana. Sawa. Kwa hiyo hapa tuwakumbushe wale watu ambao tunawafanyia vizuri alafu wenyewe wakawa wanajitoa ufahamu. Mwambie hasa hata shukrani huna. Haya maneno haya yachukueni. Nimesema tunamalizia darasa letu kwa kusahihisha, sawa, makosa ambayo tunayafanya. Mwambie hata shukurani huna. Ndiyo, ni sawasawa kumwambia mtu namna hii, amekukumbusha, zinduka. Mtu akikwambia kwa yote haya hata shukurani huna, zinduka, zinduka, mwombe msamaha. Kama umeghafilika sema, alafu mshukuru. Lakini unafikiri anachotaka ni wewe kumwambia na kushukuru sana? Kuna mahala umekosea, sawa, kakufanyia hiki, kakufanyia hiki, kakufanyia hiki. Namna sasa ya wewe kukabili, sawa, umekabili vibaya, ndio maana nakwambia hata shukurani huna. Sasa vizuri ukamwambia mwenyewe huyo muhusika, na wewe pia utakuwa unakosea kama utaacha kumwambia mwenyewe muhusika, unakwenda kuambia watu nimemfanyia hivi, nimemfanyia hivi, hata shukurani hana yule. Sasa na wewe hapa unakosea, mwambie huyo huyo, mwambie huyo huyo, sawa jamaa, tunatumia muda wetu, wakati wetu, fi khidmati ilmi, katika kuitumikia ilmu, Tunataraji mwanafunzi utambue ile juhudi na jitihada ya mwalimu kule kukuhangaikia, utambue, usifanye vitu ambavyo havifanani. Sawa sawa, ndio jirekebishe. Alhamdulillah, umetokezea, umekuwa mtu mkubwa. Hivi hapo ulipofikia hakuna waliokushika mkono? Hakuna waliokushika mkono? Unajitoa ufahamu sasa, mimi nimejiongeza mwenyewe bwana, mimi nimejiongeza mwenyewe. Nimejiongeza mwenyewe. Ulikuwa wapi wakati huijui alifu? Kwa nini usijiongeze mwenyewe? Alifu, alifu, b, b. Kesho na kesho kutwa unamdharau mwalimu wako, unamdharau mwalimu wako. Kwa hiyo Mungu amedai shukurani. Kudai kwa shukurani kwetu Mwenyezi Mungu, Mungu hakupungukiwa na kitu, anatuhurumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na yoyote mwingine ambaye amekufanyia wema, si ndio bwana? Amekufanyia wema na yeye amekufanyia wema kwa sababu kuna maelekezo ambayo yamemwelekeza naye afanye wema.
Wa ahsin kama ahsana, si ndio? Kama ahsana Allahu ilaika. Maelekezo ya Mwenyezi Mungu, fanya wema wewe kwa hicho ambacho Mungu amekupa, wafanyie wema watu wengine, kama ahsana Allahu ilaika, kama ambavyo Mwenyezi Mungu amekufanyia wema, au sio? Naye huyu aliyekufanyia wema alikumbushwa, alielekezwa na Mwenyezi Mungu akufanyia wema, na wewe uliofanyiwa wema, sawa, basi uthamini ule wema na ujali, ukabil kwa namna iliyokuwa nzuri, sawa sawa. Ndio mtu sasa anaona huyu nimemsaidia hivi na hata asante hamna. Ni haki yake kusema, anakukumbusha wewe huna hata asante bwana wewe, eh? Una asante wewe, sawa. Kwa hiyo alifu be Kongo mzee, tandika jamvi tule mchele, mwalimu wetu tumweke. Mfahamu siku zile wale watu waliomfanyia ruqya mtu huo, sawa, alafu wakapata chochote cha kupata, walipompa taarifa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume naye si alitaka katika kile apate chochote kitu, au sio? Mnawasahau vipi bwana walimu wenu? Mnawasahauje mashehe zenu bwana? Sawa. Na hivyo vyovyote mtakavyofanya, wala hamkufanya chochote, wala hamna anayeweza kumlipa shekhe wake, hakuna. Sawa. Lakini utabarikiwa, Mwenyezi Mungu atakufungulia milango ya kheri, au sio bwana? Hivyo unamwangalia shekhe wako, kofia yake imechanika, kanzu yake haieleweki, umefahamu? Halafu wewe ni mwanafunzi wake uliyefanikiwa, unakauka tu hivi, unajitoa ufahamu hivi kweli? Ah, tuacheni hivyo jamani, tuacheni hivyo. Mwenyezi Mungu atuongoze sote. La ilaha illa Allahul azimul halim. Naanza leo leo. Alhamdulillah. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati rabbul ardi rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati rabbul ardi rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati rabbul ardi rabbul arshil karim. Rabbana anfa'na.
رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وكرامات لنا في ديننا مع أهل الكفر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء،